Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amejihudhurisha siku ya leo. Naamini kwamba Bwana ni wewe uliyemleta kwa Roho Mtakatifu. Basi tunakusihi wakati huu Roho Mtakatifu ukatuhudumie kwa neno hili, ili kila mmoja aweze kuelewa neno hili. Tupatie masikio na macho rohoni ya kuyaona haya katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho upendo hujidhihirisha. Upendo hujidhihirisha. Upendo kamwe hauwezi kuwa siri. Hauwezi kuwa siri. Upendo una tabia ya kujidhihirisha. Hata kama ulikuwa ni upendo wa sirini, lakini tabia mojawapo ya upendo ni kwamba hauwezi kubaki sirini, lazima utakuwa dhahiri. Na ndivyo unavyokuwa pia upendo wetu kwa Mungu utakuwa dhahiri, kama ambavyo upendo wa Mungu kwa wanadamu ulivyo dhahiri na sio siri. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 tutaweza kuona jinsi ambavyo upendo wa Mungu kwa wanadamu ni dhahiri, sio siri. Yohana 3 sura ya 3 ya Yohana mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni dhahiri Mungu akamtoa mwanawe pekee, si kwa namna ya siri, lakini kwa wazi sana. Kristo alisulubiwa hadharani, haikuwa sirini, na kwa sababu Mungu alitaka kudhihirisha upendo wake kwa wanadamu. Warumi sura ya 5 na mstari wa 8. Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe. Ni jambo linaloonekana, liko dhahiri. Kila mmoja anaweza kafahamu hivyo kwamba upendo wa Mungu kwa wanadamu ni wa dhahiri na sio siri. Amen. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 na mstari wa 10. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo upendo unajidhihirisha, uko wazi, haujifichi. Na vivyo hivyo ndivyo Mungu alivyotuamuru kwamba sisi tuweze kumpenda Mungu. Upendo wetu wanadamu kwa Mungu hauwezi kuwa siri, utakuwa wazi na utaonekana. Ndio maana ziko shuhuda ambazo zimekuwa katikati yetu, watu wakishuhudia kwamba fulani anampenda sana Mungu, huyu dada anampenda sana Mungu, huyu kaka anampenda sana Mungu. Kuna udhihirisho ulioonekana katika maisha yake huyu mtu unaoonyesha kwamba huyu mtu anampenda Mungu. Kuna udhihirisho, kuna matendo yako, mambo yaliyo dhahiri ambayo yanawafanya watu kuzungumza maneno kama hayo. Mathayo sura ile 22 mstari ule 37. Mathayo sura ile 22 mstari ule wa 37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ikifika mahali mtu kwa moyo wake wote anampenda Mungu na kwa roho yake na kwa akili zake akawa hivyo, jambo hili halitakuwa siri, litakuwa dhahiri. Watu tutaona kwa matendo, kwa macho tutaona. Amen. Haiwezi kuwa siri, haiwezi kuwa siri. Kumbukumbu la Torati sura 10 mstari wa 12. Kumbukumbu sura ile ya 10 na mstari ule wa 12. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Mungu kuna mambo ambayo anataka kwetu. Anataka kwako, anataka kwa kila mmoja ambaye anasema ya kwamba anamwamini na anampenda. Yako mambo ambayo anayataka kwetu katika maisha yetu. Amen. Na hayo yatajidhihirisha, hayatakuwa siri, yatajidhihirisha. Ni mambo ambayo Mungu anayataka katika maisha ya mtu awaye yeyote ambaye anakiri, anamkiri Mungu, anamkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi. Sasa yeye kuna mambo anayataka. Anasema ila umche Bwana. Mtu akiwa mcha Mungu tutamjua, tutamjua. Mtu akiwa mcha Mungu tutamjua, tutamjua. Wako watu katika Biblia wanatajwa kwamba walikuwa wanamcha Bwana. Amen. Wanatajwa hivyo katika Biblia kwamba huyu mtu alikuwa anamcha Bwana, ilikuwa inajulikana. Mcha Mungu haiwezi kuwa siri. Mtu anayemcha Bwana atajulikana. Aha. Umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haiwezi kuwa siri, itakuwa dhahiri. Upendo huo utajidhihirisha na itakuwa wazi, na tena watu watajua, watu wataona, wala hahitaji matangazo wala nini. Tutajua tu kwamba huyu mtu anamcha Bwana. Maana ni swala ambalo litaambatana na tabia zako, mwenendo wako, usemi wako, muonekano wako, maisha yako yataonekana kwamba wewe unamcha Bwana. Itakuwa dhahiri, haiwezi kuwa siri. Amen. Ndio, haiwezi kuwa siri. Na utaweza kuona kwa mfano katika Biblia yuko mwanamke mmoja ambaye alimwendea Yesu katikati ya watu, na yale mambo yaliyofanyika pale ikadhihirika kwamba mwanamke yule alikuwa anampenda Yesu. Si kwamba alisema au alizungumza yule mwanamke, lakini Yesu mwenyewe ndiye alisema kutokana na matendo yake na mambo yaliyotokea. Sasa ile ndio ilikuwa tafsiri kwamba kilichoonekana pale ulikuwa ni udhihirisho. Udhihirisho. Na tena ikadhihirika ya kwamba mtu anaweza kuwa amependa kidogo au akawa amependa sana. Upendo wetu haufanani, kila mmoja kwa namna yake, lakini kuna udhihirisho.
Kitabu cha Luka sura ya 7. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari ule wa 44 mpaka mstari ule wa 47. Luka sura ya 7 mstari wa 44 mpaka mstari ule wa 47. Akamgeukia yule mwanamke, hapo alikuwa ni Yesu. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, Simoni ni Petro. Akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Wamwona mwanamke huyu? Alikuwa anaonekana kwa macho. Amen. Akamwambia, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi sana, kwa kuwa amependa sana. Amefanya nini? Yale matendo aliyoyafanya pale mwanamke alidhihirisha upendo wake mkubwa mbele za Yesu, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Ikaishia hapo. Sasa matendo ambayo aliyafanya huyu mama kwa Yesu alionyesha jinsi ambavyo amependa sana, amempenda sana Yesu. Kulikuwa na udhihirisho. Kumbe matendo yetu, tabia zetu na mwenendo wetu huwa unadhihirisha kwamba tunampenda sana Mungu au tunampenda kidogo. Amen? Ndio. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mwenendo, tabia na mambo mengine ambayo tunajifunza katika neno yanadhihirisha kwamba tunampenda sana Mungu, tunampenda sana Yesu au hapana. Sasa utaweza kuona katika Biblia wako watu ambao wanatajwa kwamba walikuwa wanampenda Mungu na wenyewe wanakiri. Wako wengine ambao wanakiri kwa vinywa vyao kwamba wanampenda Mungu, lakini kukiri lazima kuambatane na udhihirisho wa maisha ya mtu. Amen. Mimi nafikiri hapa kila mmoja hapa kwa kinywa chake anakiri kwamba nampenda Mungu. Kwa vinywa vyetu hapa wote tunakiri ya kwamba tunampenda Yesu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kusema hampendi Mungu. Na sie tu tulioko humu ndani, hata ukitoka nje ya kanisa, hata ukienda kilabuni ukawakuta walevi wamekaa pale, ukawauliza mmoja mmoja, unampenda Mungu? Atakwambia sana, mimi nampenda Mungu sana. Na anakunywa pombe kama tu jinsi tulivyo wanadamu wote. Hakuna asiyekiri kwamba anampenda Mungu. Lakini kitu gani kinachojidhihirisha katika maisha yetu ni nini? Zaburi ya 31 mstari ule wa 23. Zaburi ya 31 na mstari wa 23. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana wahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Mpendeni Bwana, huo ni wito. Huo ni wito. Na mitume wakati wa kanisa la kwanza wao walikiri kwamba walikuwa wanampenda Bwana, walikuwa wanampenda Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 19, walikuwa na ujasiri huo, lakini tunaona pia kwa maisha yao watu hawa ni hakika Kulikuwa na udhihirisho katika maisha yao kwamba walikuwa wanampenda Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Sisi walikuwa wanajitaja hapa mitume, na huyo alikuwa ni mtume Yohana. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo kwa maisha yao na ushuhuda ambao uliambatana na wao, watu hao walikuwa wanampenda Mungu kweli kweli. Kulikuwa na udhihirisho katika maisha yao, jinsi ambavyo walikuwa wanamtumikia Mungu na jinsi ambavyo walikuwa wanahatarisha hata maisha yao, na wakati mwingine walikuwa wanaingia katika matatizo mara nyingi, hata kutiwa katika vifungo mbalimbali. Na tunaona sasa kwa matendo mbalimbali na kwa shuhuda mbalimbali ambazo tunasoma katika Biblia, jinsi watu wanavyotajwa, kwa nini walikuwa wanatajwa kwamba wanampenda Mungu, kulikuwa na udhihirisho gani katika maisha yao. Tutakumbuka yuko akida mmoja ambaye mtumwa wake aliyekuwa anampenda sana aliugua. Wakati anauguliwa namna hiyo, akawatuma wazee. Aliposikia kwamba Yesu amekwenda anapita katika pande hizo, akawatuma wazee waende wakamwambia Yesu na kumsihi kwamba afike nyumbani kwa akida huyo, kwa sababu alikuwa anauguliwa sana na mtumwa wake. Lakini hawa wazee walipokwenda kwa Yesu wakamdhihirishie Yesu jinsi ambavyo akida yule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analipenda sana taifa lao, kwa sababu alikuwa amewajengea sinagogi. Lakini ukweli ni kwamba huyu mtu alikuwa anampenda Mungu, maana alijenga nyumba ya ibada, na ule ulikuwa ni ushuhuda kwamba yule akida alikuwa ni mtu ambaye si tu kwamba alikuwa analipenda taifa, lakini alijenga nyumba mahala ambapo watu wangekwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wazee wale wakamweleza Yesu habari zile za yule akida, jinsi ambavyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analipenda taifa, lakini mtu huyu alikuwa anampenda Mungu, maana alikuwa amejenga sinagogi, nyumba ya kufanyia ibada. Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 6. Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka 6. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, yani alikuwa anaumwa karibu ya kufa, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwenda kumwomba aje amponye mtumwa wake. Naye walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Alijenga kanisa. Leo tungesema kwamba alijenga kanisa. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Yesu akaenda pamoja nao. Huyu mtu, wengine ndio ambao wanashuhudia kwamba huyu mtu analipenda taifa, huyu mtu anatupenda, na kwa dhahiri alikuwa anampenda Mungu, amejenga nyumba mahali pa kuabudia. Kama angekuwa yeye mwenyewe yuko kwenye imani, asingeweza kujenga nyumba ya kuabudia. Upendo wetu kwa Mungu lazima uwe dhahiri. Amen. Narudia tena. Upendo wa mwanadamu kwa Mungu lazima ujidhihirishe. Lazima uambatane na shuhuda. Wewe mwenyewe, kwako wewe mwenyewe. Hata walevi wanasema wanampenda Mungu. Labda shetani tu ndio anaweza kusema kwamba hampendi Mungu. Lakini aliye mwanadamu hakuna ambaye hampendi Mungu. Kitakachotofautisha ni udhihirisho wa mtu mmoja mmoja kwa mwingine. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba kipo kipimo Cha upendo wetu wa Mungu kutokana na udhihirisho. Na udhihirisho huo ndio unaomfanya Yesu aweze kutembea pamoja na mtu fulani, kwa sababu ya udhihirisho au kipimo cha upendo ambao unaonekana katika maisha ya mtu. Huwa hatufanani mtu mmoja mmoja, kuna udhihirisho tofauti. Na kama jinsi ambavyo Yesu alipokuwa ameambiwa kwamba mtu huyu analipenda taifa letu, alitujengea sinagogi, Yesu akafuatana nao, akawa tayari kwenda kwa huyo akida. Kumbe udhihirisho wa upendo ambao unakuwa juu ya mtu katika maisha yake, upendo wa Mungu kwa Mungu. Achilia ule upendo ambao tunakuwa kwa wanadamu wenzetu. Nazungumzia upendo wa mwanadamu kwa Mungu asiyeonekana kwa macho, Mungu ambaye tunamwamini kwa imani kutokana na neno lake. Amen. Upendo huu unakuwa dhahiri, iwe ni kwa watumishi, iwe ni kwa mtu mmoja mmoja, yeyote yule ambaye anakiri kwa kinywa chake ya kuwa yeye anampenda Mungu na ni mwanafunzi wa Yesu, basi lazima kutakuwa na udhihirisho. Lakini sio hilo tu, Yesu anazungumza mwenyewe hapa ni jinsi gani yeye naye anavyojidhihirisha katika maisha ya watu ambao wanampenda. Kwa hiyo udhihirisho huu unakuwa pande zote mbili. Yesu anajidhihirisha kwenye maisha ya mtu ambaye anampenda yeye au anampenda Mungu. Lakini pia kunakuwa na udhihirisho katika maisha ya mtu aliyeamini ambaye anasema anampenda Mungu. Kwa hiyo pande zote mbili kunakuwa na udhihirisho. Yohana sura la 14 mstari 21 mpaka 22. Yohana sura 14 mstari 21 mpaka 22. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Nami nitampenda na kufanya nini? Na kufanya nini? Kama tunampenda Yesu, yeye anasema lazima atajidhihirisha katika maisha yetu. Atajidhihirisha. Hatujamaliza hiyo mstari hapo. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Kwa nini ujidhihirishe kwetu sisi na usiende kujidhihirisha kwa watu wengine huko? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yesu anasema tukimpenda tutalishika neno. Tukilishika neno, maana ni kwamba tutalitendea kazi hilo neno la Mungu. Amen. Tutaliishi hilo neno. Tukilishika neno, tukiliishi neno, ikiwa tutalifanyia kazi hilo neno, yeye anasema atakuja kwetu, ataweka makao ndani yetu. Mungu akiweka makao ndani yako, lazima kutakuwa na udhihirisho, lazima atajidhihirisha, kutakuwa na matendo ya wazi wazi kwamba Mungu ameweka makao ndani yako, na watu wengine watajua kwamba huyu mtu yuko pamoja na Mungu, yuko pamoja na Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Utakumbuka wakati ule Yesu alipokuwa amewacha wanafunzi wake, Akapaa akaondoka. Wayahudi ambao walikuwa wanamfahamu Yohana na Petro kwamba hana elimu, lakini walipomuona baada ya pale wakasema huyu mtu yuko pamoja na nani? Yuko pamoja na nani? Yuko pamoja na Yesu. Waliona mabadiliko yaliyokuwa juu ya Petro unayemfahamu, wakasema huyu si yule Petro ambaye tulikuwa tunamjua sisi. Huyu mtu amebadilika kabisa, maisha yake yamebadilika kabisa. Huyu Petro ambaye alikuwa ni mwoga, huyu Petro ambaye alikuwa hajui lolote, si msomi, lakini sasa angalia jinsi alivyo. Yani bila shaka, bila wasiwasi, yuko pamoja na nani? Na Yesu. Kulikuwa na udhihirisho. Ndivyo neno linavyosema kwamba sisi tukimwamini Kristo, tukilishika neno lake, Baba atakuja, Yesu atakuja, wataweka makao ndani ya wewe, ndani ya aaminie, ndani yetu sisi ambao tunasema kwamba tunampenda Yesu. Neno hilo likiwa ni la kweli, Mungu anaweka makao ndani yako. Na Mungu akiweka makao ndani yako, kutakuwa na udhihirisho wa waziwazi katika jina la Yesu. Amen. Sijui wangapi wananifuatilia wananielewa. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Udhihirisho huu unaozungumza sio kwamba utabadilika rangi au utabadilika urefu au utabadilika nini, hapana. Lakini uwepo wa Mungu ambao utaambatana na wewe katika maisha yako, yani utabadilika. Utabadilika katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna Mungu ndani yako. Kama ni mtu ambaye labda ulikuwa ni mtu wa kuugua, una magonjwa, ni mtu wa kuoneonewa na nguvu za giza na nini, uwepo wa Mungu uko ndani yako, unaliishi neno, unakaa katika neno. Yesu anasema anaweka makao ndani ya wewe. Ujue sasa unafanyika kuwa hekalu la Mungu. Amen. Na unapokuwa hekalu la Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Roho wa Mungu akikaa ndani yako, si wewe yule ambaye ulikuwa unaonewaonewa na kutumikishwa na maguvu ya giza. Unakuwa ni mtu mwingine. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mungu akiweka makao, kama yuko adui ambaye anakusudia kuliharibu hilo hekalu, Mungu anasema atamharibu huyo mtu, atamharibu huyo shetani, atamharibu huyo pepo, atamharibu huyo adui. Atasimama kinyume na huyo ambaye anainuka kinyume na wewe. Maana si wewe tena, lakini ndani yako yako makao ya Mungu katika jina la Yesu. Itakuwa dhahiri. Itakuwa dhahiri. Na wale waliokuwa na kuonea na nguvu za giza watasema huyu mtu vipi? Huyu anasema sijui anampenda Yesu, ameokoka sijui ni sio kweli. Huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi. Kwa nini unaitwa mchawi? Sasa Mungu ameweka makao ndani yako. Wale waliokuwa na kutumikisha wanaingia na kutoka, wakija sasa wanakutana na ulinzi wa Mungu. Wanakutana na ulinzi wa Mungu. Kwa ufahamu wao mfupi wanasema wewe ni mchawi, huenda umeenda kwa waganga wa kienyeji, huenda sasa kuna vitu unatembea navyo. Hawajui ya kwamba Yesu amekuja kwako, Mungu Baba amekuja kwako Wameweka makao ndani yako, na lazima kutakuwa na udhihirisho hata kwa wao waliokuwa giza. Kutakuwa na udhihirisho, watajua huyu mtu amekwisha kuwa mtu mwingine sasa, katika jina la Yesu. Amen. Upendo unajidhihirisha. Unajidhihirisha. Tukimpenda Mungu inakuwa ni dhahiri. Haiwi tena, haiwi siri, sio siri. Sio siri. Haikuwa siri hata kwa watu wengine ambao tunasoma habari zao. Watu kama kina Daudi. Haikuwa siri. Kina Daudi walikuwa wanampenda Mungu. Wakawa wanamtumikia Mungu. Wakawa kabisa kabisa ameachilia maisha yake kwa Mungu wake. Kama maandiko yanenavyo kwamba Mungu akaja akaweka makao hivyo kwa Daudi. Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Daudi alimpiga Mfilisti ambaye Wayahudi katika vita vile walikuwa wanamwogopa. Lakini Daudi alipambana naye. Daudi alikuwa na Mungu ndani yake. Amen. Anaenda kupigana na Mfilisti, anamwambia wewe unanijia mimi na fumo, lakini mimi ninakujia wewe kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Akachukua ile kombeo yake akaweka jiwe laini, kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo hata lile jiwe laini alilolitumia halikuwa jiwe la kawaida, lilitoka pale likiwa na nguvu ya Mungu, likaenda likaingia katika paji la uso wa Mfilisti, akadondoka chini akafa pale pale. Huu ni udhihirisho kwamba huyu mtu alikuwa na Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Zaburi ya 18 mstari ule wa kwanza, alafu tutaangalia mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi ya 18 mstari ule wa kwanza, alafu mstari wa 4 mpaka wa 6. Huyo ni Daudi. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Daudi anampenda nani? Daudi anajitaja jinsi ambavyo anampenda sana nani? Mungu. Mstari wa 4 mpaka 6. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndivyo alivyokuwa Daudi. Alikuwa anapita katika hatari nyingi, lakini kwa sababu ni mtu aliyekuwa anampenda Mungu na Mungu akajidhihirisha katika maisha ya Daudi, Daudi hakuwahi kushindwa katika vita yoyote. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo kila alikokwenda Daudi katika vita, Daudi alikuwa ni mtu wa kushinda. Lakini maandiko yanaeleza jinsi ambavyo ni Mungu aliyekuwa anampa kushinda, hazikuwa nguvu zake, haukuwa uwezo wake. Upendo wa Mungu unapokuwa dhahiri katika maisha yetu, tena tukampenda Mungu kwa vipimo au viwango vya juu, ndivyo Mungu pia anavyojidhihirisha katika maisha yetu. Watu wengi wanapenda kutembea katika uwepo wa Mungu. Amen. Watu wengi wanapenda kuona upako. Na wakati mwingine unafika tu mahali anaambiwa pokea upako, pokea upako, na pokea, I receive. Kuna gharama zake. Huwezi kureceive hivi hivi tu. Lazima uwe ni mtu ambaye unampenda Mungu kwa namna ambayo Mungu anajidhihirisha katika maisha yako. Amen. Hilo jambo linakuwa lina mjadala, wala halihitaji maombi, wala halihitaji maombi. Oh Bwana jidhihirishe, oh Bwana. Hapana. Ni kanuni ya Mungu kwamba ikiwa tunampenda Mungu, Mungu amesema kwamba mtu ambaye ananipenda anatembea katika maagizo yangu, katika amri zangu, anakaa katika neno langu, Nitajidhihirisha kwake. Yesu mwenyewe amesema atajidhihirisha. Ikiwa kanisa linakaa katika neno la Mungu, kanisa watu wanakaa katika Mungu, wanampenda Mungu na wako hivyo, Mungu atajidhihirisha katika kanisa hilo. Amen. Sio swala la kutafuta tafuta sana. Ni mahali ambapo watu wanakaa katika neno, ni mahali ambapo watu wanalitendea kazi neno. Yeye amesema mtu akikaa katika neno, mtu huyu atampenda, na sio tu kumpenda, lakini watakuja wataweka makao. Amen. Wataweka makao, wataweka makao katika maisha yako, wataweka makao katika hilo kanisa, wataweka makao katika biashara yako, wataweka makao katika ofisi yako, wataweka makao mahali popote pale ulipo. Mungu ataweka makao hapo. Amen. Kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Sio Mungu wa kumtafuta. Unajua Mungu unaweza ukaenda kumtafuta Mungu wa fulani. Usimtafute Mungu wa fulani, lakini Mungu anaweza kuwa Mungu wako. Mungu anaweza kuwa Mungu wako. Sikatoa Mungu wa Elia, Mungu wa Elia. Mungu wa Elia ni kwa sababu Elia alikuwa anakaa katika neno. Elia alikuwa anampenda Mungu. Elia alikuwa anayafanyia kazi maagizo ya Mungu. Hivyo Mungu akajidhihirisha katika maisha ya Elia. Mungu akajidhihirisha katika maisha ya Elia. Na sisi tukitaka tuone Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu, sisi nasi huyo Mungu awe Mungu wetu, tukae kwenye neno lake, tutembee katika neno lake, tutendee kazi neno lake. Mungu atajidhihirisha katika maisha yetu. Mungu atajidhihirisha katika kanisa letu. Amen. Huyo Mungu atakuwa Mungu wetu. Kwa nini upate lifti kwa Elia? Ni kweli unaweza kupata lift kwa Elia, lakini Elia akiondoka, unaenda kutafuta lifti kwa mtumishi mwingine. Na ndicho watu wanachokifanya, wanazunguka zunguka, wanatafuta watumishi, wanazunguka zunguka. Mimi nataka nikupe siri leo. Mungu anaweza kuwa Mungu wako. Amen. Ambaye utakuwa unamuomba na huyo Mungu anajibu. Ni kweli kwamba lazima tuwe chini ya watumishi wa Mungu ambao wanatuchunga, wanatulisha, wanatuangalia, wanatufundisha. Amen. Lakini kupitia kwa watumishi hao ambao wao nao pia wana Mungu, wanaweza wakatufundisha, wanaweza wakatufunulia siri zilizofichika. Mungu huyo pia akawe ni Mungu wetu. Amen. Tuangalie zaidi kwa habari ya Daudi. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Daudi alikuwa anamuonea Mungu shauku. Alikuwa anamuonea Mungu shauku kwa sababu alikuwa anampenda Mungu. Unajua kuwa na shauku, yani anakuwa na hamu, anakuwa na kiu na njaa ya Mungu kiasi kwamba anaweza kuwa na hata ibada iko mbali. Ibada iko mbali, yani siku ya kumwabudu Mungu ni siku iliyo mbali, kutokana na shauku aliyo nayo, kutokana na kiu aliyo nayo, jinsi ambavyo anatamani wakati wote awepo nyumbani mwa Bwana. Na alifurahi nalipoambiwa na twende nyumbani mwa Bwana. Alikuwa ni mtu ambaye ana shauku na Mungu. Hivi ndivyo alivyokuwa Daudi. Na ndio maana sasa Mungu akajidhihirisha katika maisha ya Daudi. Zaburi ya 42 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Yaani anawaza siku atakayoonekana mbele za Mungu. Sasa huyu mtu anawaza atakapokufa, si ndio maana yake?
Anawaza ni lini atakapokufa aende akaonekane mbele za Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Lini? Huo ni upendo aliyekuwa nao Daudi kwa Mungu wake, kiasi kwamba akawa anatamani aende akakae pale Mungu alipo. Zaburi ya 73 mstari 25. 73 mstari 25 Zaburi. Ni nani niliye naye mbinguni, wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Ndivyo maisha yake yalivyokuwa. Hakuwa anatafuta kumpendeza mwanadamu. Unajua leo tuna matatizo sisi. Tunatafuta kuwapendezesha watu. Ukitafuta kuwapendezesha watu lazima utamkosa Mungu. Sababu mawazo ya wanadamu si mawazo ya Mungu. Daudi akawa anawaza na moyoni mwake anasema, ni nani niliye naye mbinguni, wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Unaelewa maana maneno hayo? Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Leo wanadamu tunaingia kwenye mtego sana. Maneno mengi ya Mungu na maagizo mengi ya Mungu tunashindwa kuyaendea. Sema watu watanionaje? Watu watasemaje? Ndugu zangu watanionaje? Yaani maana yake ni kwamba tunatafuta kuwapendeza wanadamu na sio Mungu. Mume wangu atasemaje? Mke wangu, ndugu zangu wakijua itakuwaje? Sivyo alivyokuwa Daudi. Anasema duniani sina kupendeza ila wewe. Amen. Mahali pengine Paulo akasema kama ningalikuwa nawapendeza wanadamu hata sasa nisingeokoka. Nisingeokoka. Huwezi ukaokoka alafu eti unatafuta kuwapendeza wanadamu. Wanadamu wakusifie. Aya, yani umependeza sana. Yani umetokelezea, si nini nini, wewe ni mzuri. Huo ni mtego. Mawazo ya wanadamu ni yako mbali sana, ni kama mbingu na nchi na mawazo ya Mungu. Maagizo ya Mungu yako mbali sana na mapenzi ya wanadamu. Ukiokoka hutafuti kuyafanya mapenzi ya wanadamu. Mtu aliyeokoka anatafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tunaelewa? Shida kubwa iliyoko ni kwamba watu wanataka waokoke halafu waendelee kuyafanya mapenzi yao wenyewe. Haiwezekani. Aliyetuokoa huyu Yesu, aliyetuokoa yeye ana mapenzi yake na anataka yeye ambaye ameamua kumfata awe mwanafunzi wake kweli kweli, lazima ayafanye yaliye mapenzi ya Yesu. Ndio maana mahali pengine akasema hivi, si kila asemaye Bwana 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 ataingia katika ufalme wa mbinguni. Hapana, isipokuwa ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Si mtu anayefanya mapenzi ya ukoo wake au ya familia yake au ya nyumbani kwake, ya mume wake na mke wake. Ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ambaye ataingia katika mbingu. Ndio maana unatakiwa kuwa makini. Je, wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu? Mtu anayempenda Mungu itadhihirika, atakuwa anafanya mapenzi ya Baba na si mapenzi ya wanadamu. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 21. Au tupate na mambo mengine ya ziada hapo, twende mpaka mstari wa 22.
Mpaka mstari wa 23. Mathayo sura 7 mstari wa 20 mpaka 23. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Yaani kutakuwa na udhihirisho. Yanaitwa matunda. Kuna mambo ambayo yataonekana. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni nani? Ni nani? Tuseme wote, turudie maneno haya kwa pamoja. Tuseme, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Full stop. Imeishia hapo. Mwenye kuelewa na aelewe, na mwenye kuwasikiliza wanadamu awasikilize wanadamu. Lakini Yesu ameweka plain, iko wazi. Si kila mtu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Kwa hiyo tafuta kuyafanya mapenzi ya Baba. Usitafute kufanya mapenzi ya wanadamu. Usisikilize maoni ya watu. Usisikilize hoja za wanadamu. Wanadamu wako kinyume na Mungu. Wewe, Biblia hii imeandikwa Kiswahili, unasoma unaelewa. Kwa nini unatafuta mijadala? Na mijadala yenyewe unakwenda kwa watu walioshindwa, watu ambao hawampendi Mungu sana kidogo. Na wewe kiwango chako cha kumpenda Yesu unampenda sana, kama huyu mwanamke ambaye alimuosha Yesu kwa machozi, alimuosha Yesu miguu kwa machozi yake na akatumia nywele zake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuwe waangalifu sana linapokuja swala la kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Wala usifatishe namna hiyo ya wanadamu. Hii mistari hapa sijamalizia. Tumeishia mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ni kwa sababu watu wanajadiliana na neno la Mungu. Hili neno hatujaruhusiwa mahali popote pale kulijadili au kulichakachua kwa namna yoyote ile. Ni neno ambalo liko kama lilivyo. Maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu anasema hivyo. Maneno haya yanabaki hivyo hivyo miaka na miaka, hayabadiliki. Lakini sio hilo tu. Unaweza kuona kwa mfano Daudi, jinsi alivyokuwa mtu aliyekuwa anampenda Mungu. Kama tulivyosema, kutakuwa na udhihirisho katika tabia za mtu. Daudi pamoja na mambo mengine, alijidhihirisha kwa utoaji ambao haukuwa wa kawaida, ulioweka rekodi katika Biblia, kumtolea Mungu. Daudi akataka kumjengea Mungu hekalu, na akasema hekalu atakalojengewa Bwana halina budi kuwa zuri mno. Akataka kujenga. Mungu akamwambia, wewe hakuna kunijengea hekalu wewe. Ni kweli una pesa, ni kweli una mali, una vyote, ni mfalme, lakini wewe hutanijengea mimi hekalu. Ndio maana Mungu anapotupa nafasi ya kumtumikia, tukapata nafasi ya kufanya kazi ya Mungu, tujue hiyo ni neema, sio kwa sababu ya sifa tulizo nazo. Amen. Daudi alikuwa na sifa zote za kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu alikataa. Akamwambia, wewe utajenga, lakini yuko mtoto atakayetoka katika viuno vyako, huyo ndio atakuja kunijengea, sio wewe. Ikaishia hapo.
Lakini Daudi kwa sababu alikuwa na moyo wa kumtoa, alikuwa ni mtu anayempenda Mungu, akasema pote yako mbali, hata kama Mungu amekataa nisijenge, lakini mimi naweka material. Huyo mtoto atakaye kuja kujenga huyo bado atajenga kwa vitu ambavyo mimi nimevitoa. Sio hilo tu, akawashirikisha na watu wake kwamba mimi natoa hivi na mwingine ambaye yuko tayari na yeye atoe kwa ajili ya Bwana. Alitoa si kawaida. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Labda tuanzie mstari wa pili, mpaka wa 5. Basi kwa uwezo wangu wote, huyu ni Daudi. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vitu vya chuma na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Hapa nataja vifaa. Mstari wa 3. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 ya fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba. Labda nirudi hapo kwenye talanta ambayo kwa lugha sasa hivi tunaweza tusielewe. Daudi anasema anatoa talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri. Nilikuwa naangalia kwenye tafsiri ya vipimo hivi, kwa vipimo tulivyo navyo leo, vipimo vya uzito, ilikuwa ni vipimo vya uzito vya nyakati hizo zamani. Kwa hiyo talanta moja ni sawasawa na leo kilo 34. Kilo 34 ndio kipimo kimoja kinachoitwa talanta. Sasa Daudi ametoa talanta 3,000 za dhahabu. Kwa hiyo fanya hiyo 3,000 mara 34 uweze kupata kilo za leo. Lakini sio hilo tu. Dhahabu kwa bei ya leo unaweza kuuza kilo moja kwa dola za Marekani 60,000. Kilo hii moja unaweza kuuza kati ya 55 mpaka 60 elfu dola za Marekani. Uzidishe mara 3,000, uzidishe mara 34. Hivi huu ni utoaji wa kawaida huu? Na hiyo ni dhahabu tu, hatujaenda kwenye madini mengine ya fedha. Hizo zinazotajwa hapo fedha haina maana kwamba ni fedha, ni madini ya silver. Jana nataja hapo kwamba ni fedha. Ni matani kwa matani yanatajwa hapo. Labda tumalizie kusoma mstari wa 5 na kuendelea. Hapo kwanza mstari wa 4 anasema ametoa talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba. Kwa hiyo nyumba hii finishing yake kwenye kuta haikuwa ya saruji au udongo, ilifunikizwa kwa kutumia madini ya fedha. Unaweza kuona hilo hekalo lilikuwa zuri kiasi gani. Mstari wa 5, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi za kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana. Akawa anauliza watu wengine kama wako ambao walikuwa wanataka kujitoa kwa moyo, kwa hiari. Kisoma habari hii hapa, watu wengine nao walitoa kwa namna ya ajabu ya kushangaza. Sasa huu ni upendo tu kwa Mungu, ni upendo tu kwa Mungu ambao unajidhihirisha kwa matendo ya namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utoaji. Amen. Haiwi kwa namna ya lazima, kama jinsi ambavyo leo watu wengine mpaka kuwe na shinikizo fulani ndio ataona umuhimu wa kutoa sadaka. Lakini hata kutoa tu sadaka ni shida. Alafu bado tunasema kwamba tunampenda Mungu. Upendo huo unajidhihirisha. Amen. Na upendo unaojidhihirisha si tu hata kwa wanadamu, hata kama ni wanadamu kwa wanadamu, wanadamu kwa wanadamu, mume kwa mke, mke kwa mume. Ni upendo ambao lazima ujidhihirishe kwa matendo. Amen. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba tunampenda Mungu, na ni Mungu ambaye ameweka hii kama agizo, kama amri, kwamba tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote. Ni amri ya kwanza. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na roho yako yote na nguvu zako zote. Kinachoendelea baada ya hapo ni mtihani mkubwa katika maisha ya wanadamu. Hatuna upendo unaojidhihirisha. Na ilivyo ni kwamba Mungu anatembea na watu ambao wanapenda sana kwa vitendo, lakini si kwa kinywa. Mungu anathibitisha jinsi ambavyo upendo huo upo katika matendo na si katika maneno. Yuko mwanamke mwingine ambaye alikutana na Yesu. Huyu mwanamke nafikiri moyoni mwake lazima ilikuwa ni jambo ambalo amelipanga, maana huwezi kufanya kitu kama hichi bila kukusudia na kupanga moyoni, haitokei kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mama huyu naona alishakusudia moyoni kwamba nitakapokutana na Yesu nitafanya jambo moja litakalodhihirisha kwamba mimi, yani nitamwonyesha jinsi ambavyo ninampenda Yesu. Akafanyaje? Akaenda kununua kibweta cha marhamu. Kulikuwa wao nyakati hizo zamani kulikuwa na perfume, marhamu ambayo ilikuwa inauzwa aghali sana na ilikuwa inatumiwa na watu wenye pesa nyingi, sio watu wa hivi hivi wa kawaida. Kwa hiyo huyu mama yeye sijui alichanga, sio aliwekeza, sio alifanya nini, lakini akaweza kumudu kwenda kununua hicho kibweta cha marhamu. Biblia inasema kwamba marhamu safi, kulikuwa na gredi ya hizo marhamu. Kwa hiyo hii ambayo alinunua huyu mama inatajwa katika Biblia kwamba ilikuwa marhamu ya nardo, marhamu ya nardo safi ya pesa nyingi. Kwa hiyo akawa amenunua kibweta chake hicho. Sasa Yesu akawa yuko mahali kaa pale na wanafunzi wake, nafikiri alikuwa anaendelea na huduma zake kama kawaida. Yeye alichofanya bila ruhusa, bila kuuliza, bila lolote, akaja akakivunja kile kibweta chake cha marhamu, akaimimina ile marhamu juu ya Yesu. Watu wote wanashangaa, nini hiyo hili? Unaona sasa wanafunzi wenyewe wa Yesu pale pale, yani wakapagawa. Sasa we mama, hii marhamu singeuzwa? Pesa yote ingeuzwa hii, tungepata hela nyingi ya maskini. Wakaanza kumlaumu pale. Yesu akasema no, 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 mwacheni. Mwacheni. Huyu mama amefanya jambo jema sana. Wote wakabaki wameshangaa. Hey, hii marhamu ya hela nyingi hii amemiminia Yesu. Asema huyu amefanya jambo jema ambalo kila itakapohubiriwa Injili, jambo hili litakumbukwa. Haleluya. Haleluya. Leo si watu wanasema kuna kuvunja kabati. Kuna kuvunja kabati, si kuvunja nini? Huyu mama alivunja kibweta kwenye kichwa cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pesa nyingi sana ambayo ilitumika kugharimia hichi kibweta, na wakadhani kwamba Yesu angekuja juu. Akasema, sikiliza, maskini mnao siku zote. Siku zote maskini mnao, lakini mimi hamnami siku zote. Mimi napita. Kwa hiyo yeye amefanya hivi kwa sababu anajua mimi siku zote. Lakini isitoshe anaandaa kwa ajili ya maziko yangu. Unaona, akawatafsiria kwa namna nyingine tofauti. Lakini alichokuwa anataka kufanya yule mama ni kwamba alikuwa anatafuta kufanya kitu kimoja kitakachoonyesha upendo ambao utabaki katika kumbukumbu, na imeandikwa kwenye Biblia. Imeandikwa kwenye Biblia. Alitaka tu kuonyesha ni jinsi gani anavyompenda Yesu, na kweli alileta tahamaki pale, watu wote pale wakawa wanalaumu kwamba kwa nini ametumia hii pesa nyingi namna hii. Kumbe Yesu anataka tutumie pesa nyingi kwa ajili yake. Amen. Lakini ngoja mimi nikwambie, kuna kitu hapa. Labda nisome kwanza ile andiko alafu nikueleze tena mambo mengine yaliyoko hapa. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Marko sura 14 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Marko sura ile ya 14 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Naye alipokuwapo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani. Ilikuwa chakulani. Alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakanung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtabisha? Ametenda kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo waweze kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Bwana Yesu asifiwe. Alivunja kibweta. Sema alivunja kibweta. Huyu alivunja benki yake. Alivunja benki yake kwa ajili ya Yesu. Akasema pote kwa mbali. Watu Wewe nikwambie kitu kimoja ambacho nimejifunza hapa. Mtu yeyote anayempenda Mungu, tumejifunza jinsi ambavyo upendo kwa Mungu haufanani. Amen. Kuna wanaopenda kidogo, wengine wanapenda kweli kweli. Naelewa? Wale wanaopenda kidogo huwa hawawapendi watu wanaowaona wanampenda Mungu, wanampenda Yesu kweli kweli. Huwezi kuamini kwamba hapa wanafunzi wa Yesu wenyewe walikuja juu kwa ajili ya huyo mwanamke. Labda nikusomee mahali pengine uweze kuona mahali pengine uweze kuona jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu kabisa walikuja juu. Mathayo sura ile 26. Mathayo sura 26. Maana wakaona huyu amefanya kitu ambacho hata wao hawajawahi kufanya. Mathayo sura 26 kuanzia mstari ule wa 6 tutaona hapo. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Wanafunzi wake Yesu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wenzako ulio nao katika imani, washirika wenzio ulio nao, waumini wenzio, achilia wale walioko nje, wanaweza kuwa kinyume na wewe utakapoonekana ni mtu unayempenda sana Mungu na umekuwa tayari kudhihirisha upendo wako kwa namna nyingi mbalimbali. Wako wengine kwa sababu wanampenda sana Mungu wanakuja hapa kanisani wakati ambao wala si wa zamu yao, wanakuja hapa wanafanya usafi, wanakuja hapa labda wanamwagilia maua, huwezi kuamini wenzetu tulio nao humu humu ndani. Sasa unamwona huyu, yani huyu ana kimbelembele sana, ana kimbelembele sana. Ndiyo, ana kimbelembele kwa Yesu wake, mwache. Ana kimbelembele kwa Yesu wake, mwache. Yaani huyu kila siku ibada ibada, wenzake tunapumzika siku moja moja, yeye kila siku kila siku, yani ana kimbelembele. Ndiyo, endelea na kimbelembele chako hivyo hivyo, endelea na hicho kimbelembele. Lakini sio hilo tu, unaweza kutoa. Wakati mwingine utoaji, kuna utoaji ambao unakuwa na udhihirisho, yani haifichiki mpaka watu wanajua kwamba huyu mtu ametoa. Amen. Sasa sikiliza sasa taarifa za habari zitakazokuwa zinatoka kila upande zinakuja juu yako kinyume chako. Yaani huyu ase nafikiri amelogwa. Hii sio bure. Yaani ametoa kile kiwanja kujenga kanisa. Hivi atakuwa na akili mzuri au ndio mazuzu yenyewe haya? Siku hizi kuna mazuzu mengi sana yani. Mtu na akili yako unawezaje kutoa kiwanja chako kijengwe kanisa? Yaani ni uenda wazimu uliopitiliza. Endelea na uenda wazimu wako. Endelea na uenda wazimu wako. Huo uenda wazimu huo Yesu ndio anautaka huo. Huo uenda wazimu huo Yesu anautaka huo. Amen. Huyu mchungaji akili zake zimeharibika. Eti ameuza gari. Ameuza gari anajenga kanisa. Ase, nilikuwa nasikia tu. Kweli hapa duniani kuna watu hamnazo kabisa. Nimemwona huyu hapa. Endelee na hamnazo zako hizo. Endelee kuwa hivyo hivyo hamnazo mbele za Yesu. Amen. Jambo hilo litabaki kuwa kumbukumbu katika kitabu cha ukumbusho cha Yesu kule juu mbinguni. Ni kwa vile tu Biblia haiandikwi nyingine, na hilo ulilolifanya wewe lingeandikwa, lakini bado kuna kitabu cha ukumbusho kule juu mbinguni. Ngoja mimi nikwambie, udhihirisho unaotokana na upendo ulio nao kwa Mungu ni wa muhimu sana, na huo ndio unaokutofautisha wewe na watu wengine, na huo ndio unaonitofautisha mimi na watu wengine. Ule upendo nilio nao kwa Mungu ambao unaleta udhihirisho hata kuwafanya watu wengine kulalamika. Wanalalamika nini? Kwani ni vya kwao? Wanalalamika nini? Wanalalamika kwa sababu kuna jambo muhimu na kwako katika maisha yako ya kiroho lililofanyika na limeingia katika rekodi kule juu mbinguni. Wanafunzi wa Yesu hapa walikuwa wanalalamika, hii marhamu ingeweza kuuzwa tungepata hapa zaidi ya dinari 300. Hizo hela zilikuwa ni nyingi sana. Akaambia, kwa nini mnamtabisha huyu? Nyamazeni. Amefanya jambo lililo jema na linaingia kwenye kumbukumbu. Kila itakapohubiriwa Injili, hili nalo litatajwa kwa ukumbusho katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo upendo wetu kwa Mungu lazima uwe na udhihirisho. Na mimi ngoja nikwambie, yaani katika imani yako uliyo nayo, labda nikuulize, umewahi kuvunja kibweta kichwani pa Yesu? Mgeukie jirani yako muulize, umewahi kuvunja kibweta kichwani kwa Yesu? Alafu ukaimimina marhamu mpaka mapepo yakapiga kelele, kwa nini wewe? Nyamazeni.
Amefanya jambo jema, litaingia katika ukumbusho katika jina la Yesu. Umewahi kuvunja kibweta? Maana watu wengine hapa wanavunja makabati, sio kuna kuvunja makabati. Wengi hapa mmevunja vunja makabati hapa. Umewahi kuvunja kibweta kichwani kwa Yesu? Jambo hilo ni muhimu sana, linadhihirisha upendo wako na unajidhihirisha. Ngoja mimi nikwambie, ukivunja kibweta kichwani pa Yesu, hili ni jambo ambalo linabaki katika ukumbusho na linakutetea wakati wa matatizo. Amen. Upendo wako uliodhahiri kwa Yesu, wanaweza kuona kama kitu ambacho hakina maana, lakini wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa mahitaji, wakati kunapokuwa hakuna msaada, hilo kwa sababu liko katika kumbukumbu, huwa linasimama kama jambo linalokutetea kwa sababu uliweka rekodi. Unakumbuka Hezekia wa kwenye Biblia, yule ambaye aliambiwa kwamba atakufa, Mungu akatuma nabii Isaya kama nenda kamwambia Hezekia kwamba atakufa, huo ugonjwa anaougua hatapona, atakufa. Hezekia alikata rufaa. Ile rufaa aliyokuwa ameikata kwenye maombi, alichokuwa anaomba pale, alikuwa anamkumbusha Mungu jinsi ambavyo alidhihirisha upendo kwa matendo ambayo alikuwa ameyafanya mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, kumbuka, ni kweli mimi nimeanguka, ni kweli mimi nimekosea, Mungu nisamehe, lakini Mungu kumbuka. Mimi nakwambia Mungu anakumbuka. Mungu huwa anakumbuka. Mungu huwa anakumbuka. Unajua Mungu anasema hivi, yeye hataisahau ile kazi ambayo tunaifanya kwa pendo lililo dhahiri. Mahali pale ambapo tumefanya jambo kwa kudhihirisha upendo wetu kwa Mungu, yeye anasema hatasahau hilo jambo. Angalia Waebrania. Waebrania sura ya 6 na mstari wa 10. Waebrania sura ile ya 6, nikupe siri. Waebrania sura ya 6 mstari wa 10. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha. Narudia tena. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Mungu hasahau matendo yale ambayo yamedhihirisha upendo wetu. Mungu anakumbuka. Amen. Hivyo ndivyo alivyopata kupona Hezekia. Isaya sura ile ya 38. Isaya 38 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa mpaka mstari ule nafikiri mpaka mstari wa tuishie mstari wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi. Ulikuwa ni ujumbe wa Mungu. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Sikiza maombi yake sasa. Akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya. Bwana afanye nini? Afanye nini? Unamkumbushaje wakati huna mambo uliyoyafanya yanayodhihirisha upendo wako kwa Mungu? Akamwambia Mungu, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Anamkumbusha mambo aliyofanya katika upendo. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako Kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na Ashuru, nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Kesi imeisha hiyo. Kesi imeisha kwa kumkumbusha Mungu. Kesi imeisha kwa kumkumbusha Mungu. Sasa utamkumbusha Mungu kwamba mimi nilikuwa naenda kanisani? Eh? Ndio kumbukumbu hiyo. Mungu kumbuka nilivyokuwa nakuja kusali. Tunamkumbusha Mungu mambo yaliyodhihirisha upendo wetu, mambo yale ambayo tuliyafanya na yameingia katika kitabu cha ukumbusho, kama mwanamke huyu ambaye alivunja kibweta hichi. Amen. Ndivyo ilivyokuwa. Na labda tuangalie kwa kifupi sasa napohitimisha somo hili, jinsi ambavyo wako watu wachache hapa tunapo tumeweka kama mfano ambao waliudhihirisha upendo kwa matendo yao ikawa dhahiri. Paulo mtume, yeye alikuwa hata tayari kuuawa kwa ajili ya Kristo. Alikuwa tayari kufa. Yaani alikuwa anampenda Yesu kwa namna ambayo nabii mmoja Agabo akamwambia usiende Yerusalemu. Kule Yerusalemu unasubiriwa. Akauchukua ule mshipi wa Paulo akajifunga. Akasema hivi ndivyo utakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu na kumtoa kwa mataifa. Ilikuwa ni habari ya kweli. Nabii Agabo ameona. Wanafunzi wake Paulo wakamsonga, wakamwambia sasa ikiwa Mungu ametupa taarifa kwamba huko Yerusalemu kunaenda kutokea mambo, usiende Yerusalemu. Utamwambia Paulo asiende alivyokuwa anampenda Yesu. Akaambia sikilizeni, licha ya kufungwa kama alivyoonyesha nabii kwamba nitafungwa hivyo, mimi niko tayari hata kuuawa kwa jina lake Yesu. Angalia kipimo hicho. Je, wewe na mimi tuko tayari kwa kipimo hicho cha kumpenda Yesu kwa kipimo hicho? Matendo ya Mitume sura 21. Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 12 mpaka 13. Matendo 21 mstari wa 12 mpaka 13. Biblia hapa sema, basi tuliposikia haya sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Angalie huyu mtu alivyokuwa amejitoa na upendo uliokuwa dhahiri wa kuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Mimi nakwambia, ndio maana maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Mungu alimtumia Paulo kwa viwango vya juu, kwa sababu upendo aliyekuwa nao Paulo kwa Yesu, Yesu naye alipojidhihirisha, Paulo hakubaki kuwa mtu wa kawaida. Amen. Amen. Na ndivyo inavyokuwa. Ule upendo tunaoudhihirisha kwa Mungu ndio unaoamua jinsi gani Mungu atakavyotembea na sisi. Lakini sio hilo tu. Paulo mtume kwa upendo aliokuwa nao kwa Yesu alikubali kupata hasara katika vitu vyake vyote, lakini ampate Yesu. Maana yake ni nini? Alipokuwa mataifa, mtu ambaye hamjui Mungu, alikuwa na mambo yake mengi. Alikuwa na mambo yake mengi. Lakini baadaye Yesu alipomtokea alimwita amtumikie. Na huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na shughuli zake nyingi. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alikubali kupata hasara katika vitu vyake ili ampate Kristo. Tena si tu apate hasara, akavihesabu vitu hivyo machoni pake, akaviona kama mavi. Hey. Huu ni upendo wa ajabu sana ndugu zangu. Huu ni udhihirisho ambao si wa kawaida. Na kwa sababu hakuwa udhihirisho wa kawaida usiokuwa kawaida, Mungu na yeye akamtumia Paulo kupita kawaida. Amen. Inakuwa ni pande mbili. Pande mbili. Sio tu swala la kuomba Mungu nitumie, Mungu nitumie. Mungu anataka kuona udhihirisho wa upendo ulio nao kwake. Je, uko tayari kupata hasara ili umpate Kristo? Angalia Wafilipi. Wafilipi sura ya 3.
mstari wa 7 mpaka wa 8. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 8. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Leo watu wangapi waliokoka wanaupenda ulimwengu? Hata kama neno la Mungu linawaambia msifuatishe dunia hii na mambo yake, lakini bado tunaupenda ulimwengu na bado tunaung'ang'ania ulimwengu na tunadhani kwamba tunaweza tukaupata ulimwengu alafu tukampata na Kristo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Paulo mtume akahesabu mambo yale ambayo yalikuwa ya faida kwake kwamba ni hasara ili ampate Kristo, ili ampate Kristo, ili ampate Kristo. Ili umpate Kristo, yahesabu mambo mengine yote unayoona kwamba ni faida, lakini mbele za Mungu mambo hayo hayatakiwi. Mbele za Mungu mambo hayo ni uovu, mambo hayo ni uovu. Yahesabu kuwa ni hasara, yaache. Paulo akasema nimeona kama mavi ili niupate uzuri ulio katika Kristo. Hiyo ni gharama. Huu ni upendo, ni udhihirisho wa upendo. Na usidhani kwamba ilikuwa rahisi. Watu walimzomea Paulo, watu walimcheka Paulo. Huenda maisha yake yalikuwa duni baada ya hapo, huenda alikuwa na shughuli zake, alikuwa na biashara zake, wakamzomea sana kwamba wewe umeshakuwa mjinga, wewe umeshakuwa. Lakini akasema potelea kwa mbali, nimehesabu hayo yote yawe hasara nimpate Kristo. Amen. Aha. Lakini sio hilo tu. Tunajua gharama walizoingia kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Watu ambao walikutana na vitisho, na hata ikafika mahali Daniel akatupwa katika tundu la simba. Hawa vijana wengine watatu wakatupwa katika tanuru ya moto. Hivi vitisho vyote hivi walikuwa wanatishwa ili waache kumpenda Mungu wao, waache kufuata maagizo ya Mungu wao, waanze kuabudu miungu mingine. Wakasema no, fanyeni lolote mnataka kufanya, lakini hatuwezi kuacha kumwabudu Mungu, hatuwezi kuacha kumcha Bwana. Daniel akatupwa katika tundu la simba. Si kwamba Daniel alikuwa na uhakika kwamba simba yule hatamtafuna. No. Ile ilikuwa ni kujihatarisha. Lolote lingeweza kutokea. Angeweza kutafunwa au Mungu angeweza kumtetea. Yeye alikuwa tayari kwa lolote lile, kwamba atapona, kwamba atatafunwa, yuko tayari, lakini ampate Kristo. Wale vijana wakawa tayari watupwe katika tanuru ya moto. Sio kwamba Mungu aliwaambia kwamba nyinyi mkubali tu huo moto hautawateketeza. No. Lilikuwa ni jambo la kuhatarisha maisha yao. Wangeweza kutupwa katika ule moto wakaangamia, wakateketea, lakini wao walisema lolote na liwe, litakalokuwa na liwe, hapa tumeamua moja, mimi niko tayari kulipa gharama yoyote, nampenda Yesu. Yesu na yeye akajidhihirisha, akasimama kwa ajili yao, akawatetea. Hawakuteketea wala wale simba hawakuweza kumdhuru Daniel katika jina la Yesu. Na utaweza kuona baada ya hapo wale watu waliinuliwa. Mungu alimuinua Daniel, Mungu aliwainua wale vijana watatu, maana walimdhihirisha Mungu, Mungu na yeye akajidhihirisha kwao, wale watu wakainuliwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, upendo wetu kwa Mungu ndio ambao unaamua mambo yetu mengi kuliko watu wanavyodhani. Sasa hivi wakati huu majira tulio nayo, upendo wa kanisa kwa Mungu uko chini sana. Wako watu ambao wanaacha imani kwa sababu tu wamekutana na majaribu madogo madhaifu madhaifu tu. Mtu huyu haendelei tena na imani, mtu huyu alishaacha wokovu, mtu huyu alishaona bwana kama ni hivyo na wokovu wenyewe basi. Sasa huyo Mungu yuko wapi? Huyo Mungu mbona simuone kunitetea? Mungu sio wa hivyo. Kamuulize Zakaria na Elisabeti waliokuwa watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu. Na Biblia inasema kwamba walikuwa wanaenenda mbele za Mungu pasipokuwa na lawama yoyote, watu wacha Mungu, wataua wa Mungu, lakini bado hawana mtoto katika maisha yao mpaka uzeeni. Lakini Biblia inasema kwamba bado wakawa wanaenenda mbele za Mungu, ni watu wenye haki. Kawaulize wao.
Leo mtu amekutana na tatizo kidogo tu, kama ni hivyo bana, kanisa lenyewe mimi siji. Yaani nimeomba we. Unafikiri Mungu ni mjomba? Mungu anafanya kama apendavyo yeye kwa wakati na majira yake. Amen. Ni Mungu asiyepokea rushwa. Ni Mungu ambalo kila jambo analifanya kwa kusudi lake na si kwa bahati mbaya. Amen. Yesu huyo huyo anaambiwa Lazaro rafiki yako amekufa. Anaumwa, sorry. Akaambiwa rafiki yako Lazaro anaumwa. Yesu akabana. Akaambiwa wanafunzi wake, tutakwenda kumwamsha ndugu yetu Lazaro, amelala. Kama amelala si ataamka tu. Akajua hawataelewa. Lazaro amekufa. Hey, Lazaro amekufa. Twendeni tukamwamshe. Wanafika pale wanaambiwa leo siku ya 4. Aya. Watu wakaanza maneno. Bwana, huyu afanya rafiki yake Yesu alikuwa wapi? Mbona amekufa huyu? Mbona hakuja kumponya? Hawakujua kwamba kulikuwa na utukufu mkubwa zaidi unakuja. Amen. Kwa makusudi akasubiri Lazaro augue, akasubiri wenye tiba zao wamtibu na dawa zao zote na madaktari na nani, kila kitu kikafanyika pale, hamna kitu. Akasubiri azikwe, wala yeye hakuja hapo. Wangesema kwamba alikuwa amezimia tu kwenye jeneza, alikuwa hajafa huyu. Akasubiri afe kabisa, wakaenda wakamzika, wakafukia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne haina ubishi, akatokea. Akaja. Kila mtu angewahi. Mpaka wale dada zake, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini najua lolote utakalomwomba Mungu. Akaambia ndugu yako atafufuka. Najua atafufuka siku ya mwisho. Akamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima unaosoma kwenye Biblia, ndio mimi hapa. Huo ufufuo unaosubiri wewe, huo unaosoma kwenye Biblia, ndio mimi hapa nimekuja sasa. Hey. Yule dada akawa anashangaa shangaa tu. Mmemweka wapi? Huku. Ambaye twendeni. Wakafika mpaka kaburini. Hapa. Haya, ondoa jiwe. Bwana ananuka sasa leo siku ya 4. Ndiyo mimi najua na nimekuja makusudi siku ya 4 wakati ananuka. Toa jiwe. Sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Toa jiwe. Yesu kuna sehemu ambayo anataka tufanye sisi wenyewe. Sio kwamba alishindwa kuondoa jiwe. Alikuwa anataka hawa wa upande wa pili na wao wenyewe waseme bwana tuliondoa jiwe, yani ni kweli, yani kulikuwa na harufu mbaya. Karibu tuzimie. Toa jiwe hapo, toeni. Hawanukie vizuri hapo. Wakatoa jiwe. Wakati ule ilikuwa hakuna nini. Baada ya pale akaita tu, Lazaro njoo huku nje. Ghafla unakuta Lazaro amelala hapo, anapumua. Mfungueni sanda, mwacha aende zake. Hey, kirahisi namna hiyo. Lazaro anaamka pale, anatembea. Sijui walikuwa wanaimba, sijui walikuwa wanafanyaje. Yaani Biblia haielezi kwamba baada ya pale kitu gani kilitokea. Amen. Lakini maandiko yanasema kwamba watu wengi waliamini baada ya tukio hilo. Unajuaje kwamba na Mungu aliliacha la kwako? Ndugu zako wote wameshindwa, wamekusaidia wameshindwa, wamekupeleka hospitali wameshindwa, wamekwenda India imeshindikana, imeshindikana. Ulijuaje kwamba Mungu alikuwa anasubiri kwa wakati na majira yake ajitwalie utukufu? Akasema ugonjwa huo sio mauti, bali kwa utukufu wa Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hata sisi yako mambo ambayo Mungu anayaachilia katika maisha yetu, sio kwamba hakupendi, sio kwamba nipendi, la hasha. Hawa watumishi wa Mungu hapa, Biblia inasema kwamba hawakuwa na lawama yoyote. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Luka 1 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Wote wawili ni wazee sana, wameshapita ule umri wa kawaida wa wanadamu wa kupata watoto. Lakini siku moja Zakaria alipokuwa ameingia katika zamu yake ya kuhudumu madhabahuni, malaika akamtokea akamwambia, sikiliza, mkeo atapata mimba, atazaa mwana, utamwita jina lake Yohana. Sasa katika kutokuamini, huyu Zakaria anauliza uliza maswali mengi, akawa bubu hapo hapo. Unauliza uliza, unamuuliza Mungu nini? Mungu ameshakwambia, wewe unaanza kuuliza itakuwaje? Yaani, hebu nieleze vizuri, utakuwa bubu. Utakuwa bubu mpaka huyo mtoto azaliwe. Unauliza maswali ya nini? Wewe umeambiwa amini. Amen? Na ndivyo ilivyotokea, akazaliwa sasa huyu Yohana Mbatizaji ambaye tunasoma habari zake, huyu aliyemtangulia Yesu Kristo. Lakini sio hilo tu. Wako watu kama kina Petro nyakati zile walipokuwa na Yesu, wakawa wanatembea na Yesu namna hiyo, anahudumu pamoja nao, wameacha kazi zao, walikuwa wanavua samaki. Petro alikuwa ni mvuvi, amewaachisha hizo kazi na nini. Ikafika mahali wakamuuliza, uzalendo ukawashinda, akamwambia Yesu, mimi nilikuwa navua samaki, sasa nisubiri mshahara hamna. Wewe tunazunguka tu, mara sijui ufalme wa Mungu, tunakwenda kila mahali. Hivi tueleze vizuri, hii swala limekaa namna gani? Tutapata nini? Tumeacha vitu vyote. Unaweza kuona injili ya Yesu ilivyo tofauti na injili ya leo. Injili ya leo watu wanaahidiwa kupewa vitu. Kweli si kweli? Njoo kwa Yesu utapata mke. Njoo kwa Yesu utapata gari. Njoo kwa Yesu una kiwanja utapata kiwanja. Ndugu zangu, hatuji kwa Yesu kwa ajili ya viwanja, kwa ajili ya mke wala magari. Amen. Yesu yeye aliwaachisha aliowakuta na hivyo vitu, akawaambia acheni, nifuateni mimi. Ikafika mahali wakamuuliza tutapata nini basi? Ikabidi sasa awape somo lingine maalum, awaeleze. Kwanza watapata uzima wa milele, na hivi vitu vya duniani hivi watapata mara 100 katika jina la Yesu. Amen. Sio kwamba watapata, watapata mara 100, lakini on top watapata uzima wa milele ambao ni wa muhimu zaidi kuliko vitu vingine vyote. Kwa sababu hivi vya duniani unaweza ukavipata na usipate uzima wa milele. Kuna watu wengi wanavyo vitu vya duniani, wanavyo vingi tu, lakini hawana uzima wa milele. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Watu hawa wakawa tayari kwa upendo waliokuwa nao kwa Yesu, wakakubali kuacha kazi zao, wakakubali kuacha vitu vyao, kwa sababu walikuwa wanampenda Yesu. Na Yesu akajidhihirisha kwenye maisha ya watu hawa. Ndio maana kina Petro walitembea katika upako usiokuwa kawaida. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Petro hakuwa na muda hata kuombea watu, lakini watu walikuwa wanajua ratiba yake ya kutoka nyumbani na kwenda hekaluni kule kusali. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba majira yale saa tisa, saa tisa yale ambayo Petro huwa anapitaga hapa, anaenda hekaluni kusali, kivuli kinakuwa upande gani. Kwa hiyo wakawa wanachukua wagonjwa wanawalaza katika njia ambayo atapita Petro. Wanajua kivuli kitakuwa kinaangukia huku, wanawekwa, wanalazwa, wanapangwa, watu wanajipanga. Petro yuko bize, anapita tu, yuko na mambo yake, yuko rohoni namna hii. Biblia inasema wale ambao kivuli chake kilikuwa kinawaangukia wakawa wanaponywa, wanapata uzima katika jina la Yesu. Sasa upako namna hiyo huwa hauji hivi. Lazima uwe upako wa mtu ambaye amempenda Mungu kiasi cha kuhatarisha maisha yake, yuko tayari kufa, ameacha vitu vyote, hana jambo lingine lolote, anawaza habari ya Mungu. Yeye hayuko kwenye pesa, wala hayuko kwenye mali, wala hayuko wapi, yuko kwa ajili ya kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Sasa leo tunafanya kazi ya Mungu, tunataka tupate na utajiri hapo hapo, tupate na watu wa kuambia sasa wewe lete kwanza, hebu njoo weka hapa.
Namna hiyo Mungu hawezi kufanya kazi na sisi. Mungu hawezi kufanya kazi na sisi. Focus yetu lazima iwe kwa Yesu. Lazima tumwangalie Yesu vile jinsi ametutuma. Amen. Na ndicho ambacho kinakosekana leo. Ndio maana hatuoni yule Mungu wa zamani, hatuoni yale ambayo wenzetu walipokea. Ndio maana sisi lazima tuwe na upendo unaojidhihirisha, tena ule wa kupenda sana sana kweli kweli. Bwana ataonekana katika maisha yetu katika jina la Yesu. Watu hawa walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa namna ya kujitoa sana, si kwa namna ya kusukumana kama ilivyo leo. Leo kazi ya Mungu mpaka mtu msomee na maandiko, umwambie hutafanikiwa, hutabarikiwa. Yaani ndani yake huyu mtu hana kumpenda Mungu, hana udhihirisho wa upendo kwa Mungu. Namna hiyo hatuwezi kufanikiwa. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Huyu ni Paulo mtume ambaye alikuwa anampenda Mungu hata akajiachilia kufanya kazi sana. Ukitaka kuona pale ambapo Petro alikuwa anauliza tutapata nini tumeacha vyote, unaweza kusoma kitabu kile cha Mathayo sura 19, Mathayo 19 mstari 27 mpaka 29. Utaweza kuona hapo Petro akiuliza kwamba tumeacha vyote, anamuuliza Yesu, sisi tutapata nini? Tutapata nini? Lakini sio hivyo tu. Tukimdhihirisha Yesu katika maisha yetu. Kumdhihirisha Yesu ni kumtukuza. Yesu anatukuzwa, Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako. Yesu akasema hivi, nimekutukuza duniani, sasa mtukuze mwanao. Yaani ukimtukuza Mungu, Mungu hakuachi wewe kama ulivyo. Wewe nawe Mungu anakuinua. Mungu yeye naye anakuinua. Amen. Kwa sababu wewe unamtukuza Mungu, na kumtukuza Mungu ni gharama. Kwa hiyo Mungu hatakuacha. Mungu atakuinua. Mungu atashughulika na maisha yako. Mungu atashughulika na wewe. Wagalatia sura la kwanza mstari ule wa 16. Galatia 1:16. Galatia 1:16. Alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Huyu ni Paulo mtume, jinsi ambavyo Mungu alimwita ili amdhihirishe Yesu kupitia maisha ya Paulo. Na ndivyo ilivyo kwako pia. Mungu amekuokoa, anataka amdhihirishe Kristo kupitia maisha yako. Amen. Wewe ukikubali kumdhihirisha Kristo kupitia maisha yako, Mungu yeye naye atajidhihirisha katika maisha yako katika jina la Yesu. Ndio maana lazima tujue kwamba katika wokovu tulio nao haimaanishi kwamba ni mteremko tu, ni raha raha na kwa sababu tuna Yesu. Hapana. Ukisoma Biblia utaweza kuona jinsi ambavyo kina Paulo mtume walipita katika mateso mbalimbali, walipita katika dhiki, walipita katika majaribu. Alikaribia kufa au kuuawa mara nyingi sana, lakini Mungu alimtetea, Mungu alimponya. Vivyo hivyo hata sisi pia katika maisha haya si ajabu kabisa tukapita katika dhiki, tukakutana na mambo mabaya, na wakati mwingine Mungu anayaangalia, anayaachilia kama dhahabu ambayo inajaribiwa kwa kupitisha kwenye moto. Dhahabu inapopitishwa katika moto, ikipita upande wa pili, ndipo thamani ya ile dhahabu inapokuwa halisi, mng'ao wake unaongezeka mara nyingi. Na kama kulikuwa na makapi makapi yameambatana na ile dhahabu, yale makapi makapi huwa yanaungua, yanateketea, yanaondoka, inabakia ile pure gold, inabakia sasa dhahabu halisi. Amen. Ndivyo maisha yetu yanavyokuwa tunapokuwa tumepita katika majaribu, tunapokuwa tumepita katika mambo mengi ambayo ni kama mateso, kumbe maisha yetu yanatengenezwa. Yale makapi makapi tuliyokuwa nayo katika maisha yetu, makando kando mbalimbali, tunapokuwa tunapita katika majaribu namna hiyo, hayo makando kando yote yanaondoka. Tunabakia sisi katika maisha yetu halisi ndani ya Kristo katika jina la Yesu. Kwa hiyo hayo yanaachiliwa. Mungu anakuwa na makusudi wakati mwingine wa kututengeneza ili tuwe vyombo vinavyomfaa yeye katika maisha haya. Angalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 ule mpaka wa 6.
Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Twawekewa hizo, yaani Mungu anatuwekea hizo dhiki. Kwa kuwa tulipokuwapo kwenu tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki. Tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki kama ilivyotukia, nanyi mwajua. Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalimtuma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu, na taabu yetu ikawa haina faida. Lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi kuwaona ninyi. Kwa hiyo dhiki hizi tumewekewa ni za kitambo, zinatutengeneza. Lililo la msingi la muhimu ni kudhihirisha upendo wetu tulio nao mbele za Kristo. Na huo upendo wako ambao unaudhihirisha mbele za Mungu, huo ndio upendo ambao unafanya tathmini ni jinsi gani wewe unavyompenda Mungu na Mungu anavyoweza kujidhihirisha katika maisha yako. Vile Mungu anavyojidhihirisha katika maisha yetu hatufanani. Inategemeana sana na jinsi ambavyo wewe unavyoudhihirisha upendo wako kivitendo mbele za Mungu, ndipo Mungu naye anapojidhihirisha kwetu. Mtu akinipenda, tutakuja kwake, tutaweka makao, tutaweka makao ndani ya mtu. Mtu akinipenda, Baba atampenda. Mtu akimtukuza Mungu, Mungu naye atakutukuza wewe. Hebu jihoji mwenyewe. Je, uko upendo uliojidhihirisha mbele za Mungu wako? Uko upendo utokao kwako ambao ni dhahiri umeingia katika vitabu vya kumbukumbu kwamba wewe umejidhihirisha kwa matendo yako jinsi unavyompenda Mungu? Yako matendo kama hayo. Matendo hayo ni ya muhimu sana. Hayo ndiyo matendo ambayo yanamthibitishia shetani kwamba wewe sio wa kwake, wewe ni wa Mungu. Kwa maana yako matendo ya upendo yanayodhihirisha kwamba wewe ni wa Mungu na ni mtu wa Mungu. Na adui anatakiwa kupitia mbali, akupitie mbali. Hata kama anakuja, atakuja tu kwamba huyu bwana ni kama tunabahatisha tu, lakini huyu sio mtu ambaye tunategemea kwamba anaweza kawa upande wetu. Ni mtu ambaye wakati wote ana matendo yanayodhihirisha kwamba anampenda Mungu wake. Ni mtu ambaye anavunja vibweta vya marhamu katika kichwa cha Yesu kila wakati. Na Yesu anasema msimsumbue huyu, mwacheni. Mwacheni. Je, mpe mkono jirani yako, mgeukie, muulize, unampenda Yesu? Muulize tena, unampenda Mungu? Unao upendo uliojidhihirisha kwa Yesu wako? Kwa sababu kama huna upendo uliojidhihirisha, yani hata imani yenyewe inakuwa ni ya mashaka mashaka, kama mtu wa kusita sita. Ni kama upande wa pili wanasema huyu tumsubiri, yani bado kidogo tu, bado kidogo huyu anakuja. Anakuja upande wetu huyu. Hana kitu wala kule hajawekeza. Unao upendo uliojidhihirisha kama mwanamke huyu? Yesu akasema mwacheni. Mwacheni, jambo hili litakuwa kumbukumbu. Kila injili itakapohubiriwa, hili nalo litahubiriwa. Mwacheni. Dada yangu, kaka yangu, maisha ya imani. Tunaona maandiko yanasema kwamba upendo ni kila kitu. Upendo wa Mungu, upendo kwa Mungu. Mungu ana kila kitu, lakini anataka tu aone upendo wetu uliojidhihirisha. Sio kwamba Mungu anahitaji au ana shida au ana matatizo, no. Lakini ni yeye ametupatia na anataka kuona kama kuna sehemu tunaweza kumrudishia kwa upendo ulio dhahiri. Hauna mjadala. Unadhani kwa nini Mungu alikuwa na mjadala na shetani wakati ule kwa ajili ya Ayubu? Aliposema, je, umemwona huyo mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu kama yeye duniani.
Mtu mcha Mungu, mtu sio nini. Akataja sifa zake nyingi sana. Ni kwa sababu Ayubu alidhihirisha upendo dhahiri ambao Mungu aliutumia kumsema shetani wazi wazi. Unafikiri kwa nini Mungu alimbariki Ibrahimu? Akamwambia Ibrahimu, katika kubariki nitakubariki. Tena sio wewe tu, wewe na uzao wako. Na tena sio uzao wako tu. Utakayembariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaniwa. Tena bado haitoshi, na mataifa yote yatabarikiwa kwa ajili yako. Kwa nini? Ibrahimu aliudhihirisha upendo kwa Mungu kwa namna ambayo haikuwahi kutokea kabla, pale ambapo alikuwa tayari kumtoa Isaka kuwa sadaka. Upendo ulio dhahiri ulimfanya Mungu atamke maneno ambayo hajatamka tena kwa mtu mwingine. Hajatamka tena. Lakini sio hilo tu. Huyu Ibrahimu anatajwa katika Biblia kwamba ni rafiki yake Mungu. Rafiki yake nani? Mungu. Kwa nini? Udhihirisho wa upendo ambao Ibrahimu aliufanya kwa Mungu na haujatokea tena. Hata mimi na wewe tunayo nafasi ya kudhihirisha upendo wetu kwa Yesu. Nasema tunayo nafasi ya kudhihirisha kwa matendo upendo wetu kwa Yesu. Amen. Amen. Mahali ulipo simama juu, simama juu. Simama juu.